Mambo mawili ya kufanya. Kabla ya kukukabidhi, tutataka tukupe maelezo, lakini kama utaridhia, kwa sababu maelekezo tumeshatoa kwa viongozi yatakuwa yanakutosha, basi tunaweza tukakukabidhi, alafu maelekezo mazuri ukayapata, lakini utakuwa tunashukuru.
Au sio? Kwa hiyo tunakabidhi kuanzia hapo sasa hivi. Karibu na Haji Chato.
Asante, asante msimamizi, asante mtendaji kata wa chama cha Mapinduzi, nakushukuru hapa Bakari, asante katibu, asante na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Mimi kwa jina ndo naitwa Haji Chato Bakari, ndio mgombea udiwani wa kata hii ya Baleni kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Niko hapa imara kabisa kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kata yetu hii ya Baleni, na sina wasiwasi kwa vile mambo yote yako safi.
Asante, nakushukuru. Asante. Na mimi niliyesimama hapa namwakilisha bosi wangu, ni msimamizi msaidizi ngazi ya kata, naitwa Maswi Samuel Maswi. Barua yako ya ushindi uteuzi,
Ninayo
ishafika.
ndio ziache
Angalia vizuri.
kumbe, siache na kadi ndio itupe.
Sasa sisi tuna miongozo yetu hapa ambayo nilitamani sehemu ndogo sana nikupitishe kama hautajali.
Haina shida, haina shida,
Kwanza tuna maadili na kampeni za uchaguzi. Maadili ya kampeni za nini? Za uchaguzi, ambayo tayari tumeshawapatia viongozi wa chama. Kwa hiyo ina maana sisi tuna wajibu pia wa kukuambia wewe mgombea vipengele ambavyo sisi tungetamani uende ukavipitie katika kitabu nitakachokupa ni lengo na kanuni za maadili, yaani kalisimamie vizuri na ujue.
haina shida.
Lakini pia watakaohusika kwenye kampeni yako unapaswa ujue. Wewe utakuwa na timu yako ya kampeni. Kwa mujibu wa kanuni na miongozo inasema wasizidi 10. Yaani hao hata kama utakuwa unawapa chakula, unawapa nini, gharama za mafuta haitahesabika. Mbunge ni watu 25. Rais naye ana kiwango chake. Tumeelewana jamani? Wale makampeni meneja wako, yani hao ukiga huo utakuwa unazunguka nao. Hiyo inaitwa timu yako ya nini? Ya kampeni. Tumeelewana eh? Lakini tunatakiwa pia tuweze kujua vitu ambavyo vinaweza kusaidia shughuli zetu zikaenda vizuri. Ratiba za vyama vitakapokuwa vinafanya kampeni watatuletea na tutakaa nao ili vyama visigongane kama kuna vyama vingine mbadala ya na CCM. Lakini yanayotakiwa kufanya na wasimamizi wa uchaguzi yananihusu mimi, lakini yanayotakiwa kufanywa na sisi yananihusu mimi. Lakini mbali na hiyo, kuna fomu tutakupa. Fomu hiyo ni ya kukiri nini fedha zako, viwango vya fedha umezipatapataje. Simenielewa kidogo?
Ndio,
Ipo fomu utaijaza, ina maelekezo mazuri tu. Fedha yako ni halali, mali zako ni halali, kiapo cha kinachohusiana na mambo ya fedha, maadili na vitu vingine utaziona. Na kuna fomu nyingine tunaweza tukakupa. Lakini kuna hii mwongozo uteuzi wa wagombea, nao ukiufunua humu ndani una vitu vingi sana ambavyo wewe unabidi uvipitie, na ninakusihi mgombea, ndugu mgombea, Bwana Haji Chato, nenda kasome vizuri.
ndio,
Kampeni zetu haziruhusu matusi, haziruhusu kashfa, haziruhusu kuzodoana. Kampeni zetu ziwe za kistaarabu, na sina shaka na hilo. Lakini haitoshi, angalizo linalotolewa, usije ukakumbana na adhabu zisizokuwa za msingi. Maana yake ile timu yako ya watu 10 na yenyewe uielekeze nini wanachotakiwa kuzungumza. Fomu ya uteuzi wa wagombea wa nafasi ya udiwani ambazo tutakupatia, utaenda nazo, utaenda utazijaza kwa utaratibu. Iko fomu hii,
moja.
yaani tutakupa fomu 4, lakini hiyo fomu hizo 4 hatuna mbadala wa fomu nyingine. Kwa hiyo mjitahidi msikosee, kwa sababu hatutasema nipe nyingine, hatuna. Kwa hiyo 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 jitahidi uijaze kwa utaratibu mzuri, simamiwa na wanasheria wako. Sifa zako za kuwa diwani zipo zimeainishwa hapa, masharti ya uteuzi wa udiwani yameainishwa hapa. Utakwenda utayasoma vizuri na utahakikisha yamekaa vizuri. Hivi vyote umepatiwa mheshimiwa. Naomba usiviweke, umpe avisome, avijue, kwa sababu hasa kipengele hivi hapa. Baada ya hapo Nina kitabu hiki hapa, kama utakuwa unakiona kitabu hiki, nitakapokuwa nakupa hii fomu utaniandikia tarehe ya leo hapa, jina la mgombea hapa ambaye ni jina lako utaandika, jina la chama chetu, halmashauri gani, kata gani, na muda ninaokukabidhi fomu unanisainia. Sambamba na hilo, nina karatasi ndogo sana hapa ambayo katika vitu nitakavyokukabidhi nitajaza hapa na vyenyewe utafanya nini, utanisainia hapa, na vitu hivyo haviko mbali. Uko tayari kupokea fomu ya ugombea au unajiuzuru?
Nipo tayari. Nipo tayari kupokea fomu ya mgombea.
Uko tayari kupokea fomu?
Nipo tayari kupokea fomu ya mgombea.
Asante sana. Basi kwa unyenyekevu bosi, kama kuna nyongeza.
Mimi labda nipitishe hapa kwenye masharti ya uteuzi wa mgombea wa udiwani. Hapa ndo muhimu, ambapo katika masharti yake kuna awe ana wadhamini, awe amedhaminiwa na wapiga kura wasiopungua 10 walioandikishwa katika kata aliyogombea. Awe ameapa kiapo cha mgombea kilichojazwa na kusainiwa na mgombea mbele ya hakimu na kinachoonyesha sifa ya mgombea na kuwa hajapoteza sifa kwa ajili ya uchaguzi. Awe ameweka dhamana ya shilingi 5,000 kwa msimamizi wa uchaguzi kupitia akaunti ya amana ya halmashauri itakayopatiwa siku ya kuchukua fomu ya uteuzi. Mgombea akishalipia atawasilisha benki kwa msimamizi wa uchaguzi ili atoe stakabadhi, kwa maana msimamizi wa uchaguzi yupo Kinondoni. Angalizo, ni muhimu kuhakikisha mgombea anapewa akaunti ni ya kampeni. Fomu ya uteuzi wa mgombea diwani ina taarifa binafsi, tamko la mgombea udiwani kwamba anazo sifa za kugombea, uthibitisho kwa katibu wa chama cha siasa ngazi ya wilaya, jimbo, kata kwa kumpendekeza kuwa mgombea, tamko na majina na namba za wapiga kura wasiopungua 10 waliodhamini. Wadhamini, kiapo cha mgombea udiwani kitachojazwa na kusainiwa na mgombea mbele ya hakimu, uthibitisho wa kuwa mgombea ameweka dhamana ya shilingi 5,000 na uthibitisho kwa msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Wale wadhamini wako hawatakiwi kusaini, yani kwa wadhamini wa wagombea wawili. Kwa hakikisha wale wanaokudhamini wasio wamemsainia mtu mwingine. Hiyo haimaanishi wewe hatuwezi kukuteua, tutakuteua. Ingawa yule ambaye aliwasainia wagombea wawili tofauti mtaingiza kwenye hatia. Atalipa faini 200,000 kama atakiri, lakini kama hajakiri maana kesi yake itaenda mahakamani. Kwa hiyo utateuliwa, lakini yeye atakuwa kwenye hatua mbaya. Lakini unatakiwa uwasilishe pasipoti 4 ambazo zina rangi nyeupe, ambapo utaandika jina lako kamili, unachogombea na kata ambayo unatoka. Ukisahau tutakuandikia hilo muhimu pia kuliandika. Pia unaruhusiwa kurejesha fomu siku 3 kabla ya siku ya uteuzi kwa ajili ya kuja kuzikagua na tukwambie kipi kimepungua ili ukarekebishe vizuri. Usafi wa fomu kuzingatia, kwa sababu hakuna fomu ambazo mtapewa nyingine mbadala ya hizo. Mengine tulishawaeleza viongozi, lakini muhimu ni haya. Tunachosisitiza mkasome hiki kitabu. Sasa hivi tupo kwenye kipindi cha uteuzi ambapo fomu zote zitarudishwa tarehe 27 siku ya uteuzi husika. Tunasisitiza mrudishe mapema ili mchakato tuanze mapema, tutoe matokeo mapema pia. Ila kitabu kusoma hiki ni muhimu kwa sababu kuna mambo muhimu mengi. Mkapiga hapa kuna masuala ya kampeni. Kwa kabla zoezi ya kampeni halijafika, mnatakiwa kujua nini ambacho hamtakiwi kukifanya. Msije mkaja kupiga kampeni kabla ya muda wa kampeni kufika. Itakuwa ni makosa, mwisho wa siku mtajikuta mko hatiani. Vyombo ni vingi sana ambavyo vinaangalia, na mkithibitika manake hatua mtachukuliwa. Viongozi tumewapa vitabu waende wakasome, na wewe kama mgombea kaa kitako soma. Hii ni tume huru, ipo wazi sana, yaani kila kitu kimeeleza. Hiko ndo ambacho tunasisitiza. Mimi ni hayo tu machache.
Naomba nikukabidhi ikiwezekana fomu moja moja, si ndio? Itakusaidia. Kuna fomu hii hapa inaitwa EE1, EE namba 1, ambapo fomu hizi zinatakiwa ziwe 4. Usizichafue, ukazijaze vizuri. Na hizi fomu ni hizi hapa, uzihesabu uhakikishe ziko 4. Hongera sana, hongera Chato, asante. Hizo umeziona hizo EE1.
Sawa.
Alafu natakiwa nikukabidhi EE2 na zenyewe ziko 4. Uhakikishe umezihesabu kweli ziko 4. Hizi hapa.
Sawa.
Hii fomu namba 1, mali zako tunaenda kuzidisclose kwa sababu tunaenda kwa mwanasheria, si mna mwanasheria?
Gharama atakazotumia kwenye uchaguzi.
Gharama utakazotumia kwenye uchaguzi, mali zako humo ndani utajieleza.
Inasema ni uthibitisho huu, ni uthibitisho, certificate for disclosure of funds, kuthibitisha kwamba ni kiapo kile cha nani, gharama hizi hapo, una hapa unatamka kuthibitisha hiki ulichokiandika ni kweli na sio batili.
Ya gharama hizo.
Tumeelewana eh?
Hapa atathibitisha kiongozi wake wa chama.
Tumeelewana eh? Hii ukienda kwa mwanasheria atakuelekeza atakayegonga hapa ni aidha ni kiongozi wako wa chama, katibu au nani, ndo atakayegonga hapa kuthibitisha ulichokiandika hapa ni sahihi, hakijakosea. Tumeelewana eh? Lakini pia umeambiwa una dhamana ya shilingi 5,000 ambayo utatakiwa kuiweka huko. Hiyo fedha huo ukishindwa ndo
Kuna asilimia hizo.
kuna asilimia utaziona mle ndani kwenye mwongozo. Uhakikishe
Kwenye hii hapo nasisitiza sana ni bora ukalipie ndani benki, kwa sababu utapata ile payslip ambayo itaeleza, unatakiwa ueleze jina, yaani ueleze dhumuni, kata, kila kitu.
pen slip ndo una
Yaani ukimpelekea mtu manake anaelewa hayo malipo ni ya nini. Ukienda nje kwa wakala mara nyingi anakupa kile kirisiti kidogo
Kidogo ingia benki, ile pen slip itakuwa inaeleza sawa eh?
ili uelezee. Lazima uandike dhumuni.
Account number hii hapa
Dhumuni lake ni dhamana wagombea na shida.
ya wagombea. Mwisho na kukabidhi fomu utakazokwenda kujaza sasa, ambazo ni fomu za uteuzi wa wagombea wa udiwani, na zenyewe ziko ngapi? 4. Kwa hiyo naomba pokea kwa dhati kabisa. Mungu akutangulie.
Naona mimi na timu yangu tunashukuru sana, hatuna zaidi ya kuambia asante.
Ndio, asante sana, asante, asante, asante sana. Mungu akawatangulie.
Geuza.
CCM oye! Jamhuri ya Muungano, kazi iendelee. Mimi niwashukuru kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sote tukiwa hai, tukiwa karibu katika jambo letu hili. Kamera iko huko. Niwashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika kwetu, kwa sababu kufika kwetu ndio faraja ya jambo hili. Tumefika hapa kwenye Chama cha Mapinduzi kata ya Baleni, tukaenda ofisi ya serikali kwenda kufuata fomu. Tunashukuru uendaji wetu wote wa kuchukua fomu, tumemaliza vizuri. Kwa hivyo tunawashukuru Chama cha Mapinduzi kata, kinawashukuru wajumbe wote kuwahi kufika katika jambo letu hili. La pili niwashukuru zaidi kwa sababu sasa hivi bado mambo yetu hayajaruhusiwa kabisa tusifanye chochote. Hili ambalo tumelifanya linatosha kwa leo. Linatosha, furaha yetu ishie baada ya kumaliza jambo hili, iwe ndio tumefika mwisho wa mambo yetu. Yatakapokuwa tayari tukiruhusiana basi tuzidi zaidi ya hapa ili tufanye vizuri kwenye kata yetu. Mimi ndio shukrani yangu. Nasema tuwe karibu, tuwe pamoja. Kwa leo nasema tumemaliza hapa. Shukrani Chama cha Mapinduzi. Mama Samia oye!
Chama cha Mapinduzi. Ndugu wanachama wa CCM, ndugu viongozi wa CCM wa chama chetu hiki cha Mapinduzi, mimi niwashukuru tu kwa mahudhurio yenu ya kuja kunisindikiza hapa kuja kuchukua fomu ya kuanza safari mpya. Sina cha kuwalipa ila kutoa shukrani kwa kuacha mambo yenu kuja kunisindikiza kuchukua fomu ya serikali kwa ajili ya kuingia awamu nyingine ya uchaguzi. Kwa hiyo niwatakie safari njema. Baada Ya kuwatakia safari njema, mwende mufike nyumbani salama wasalimini, lakini kazi tujue kwamba kazi itaendelea, kazi itaendelea cha kukisimamisha na kukiboresha chama chetu katika kata yetu hii ya Baleni. Kwa hiyo kwa hayo machache mimi niwashukuru, mrudi nyumbani kwa usalama salimini. Asanteni sana.